Tuna tatizo, mahusiano sio mazuri kati ya serikali na halmashauri. Miradi halmashauri inasema hivi, serikali inasema hivi. Kwa kuwa serikali ni msimamizi, wakati wengine tunayumba. Taarifa hii waziri wako Jafo anayo, taarifa hii mkuu wa mkoa wako anayo, taarifa hii Chama cha Mapinduzi mkoa wanacho. Nikuombe kwa detail zaidi, labda nitakuja tena ofisini kwako nikueleze kwa undani. Hatuendi kwa spidi ambayo tunataka kwa sababu viongozi hawa hawaelewani. Ubovu wa kutokuelewana mpaka kumefikia mitaani. Kuna makundi wa mgongano huo, kuna watu hawa wa serikali huko mitaani, kuna watu hawa wa halmashauri. Hata ndani ya baraza la madiwani kuna watu wako kwa serikali, kuna watu wako kwa halmashauri. Hili ni shida, na tumepitia kidogo uongozi na tumekuwa serikalini, kama hamuimbi wimbo mmoja, wote ni watumishi wa serikali, hapa kuna shida na hamwezi kuwa na maendeleo.
Rais kwa mapenzi mema amechagua vijana waje kwenye maeneo haya kuwa viongozi, tena wengine viongozi wakubwa kwenye maeneo haya. Lakini leo wananchi, mpaka mwananchi wa kawaida anaujua mgogoro wenu maofisini, ni aibu. Aibu. Ofisini kwetu ndio nimepata taarifa leo asubuhi kwamba huko unakokwenda mkuu wa wilaya, mkurugenzi hawazungumzi chombo kimoja. Mkuu wa wilaya, mkurugenzi wanagombana. Wakati mwingine wanagombania hata miradi. Yaani kila mmoja amesahau jukumu lake. Nilikuwa namuona Mwanamalinyi mmoja anasema, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii mgogoro wao huu. Tena akasimama akasisitiza hivi. Maana yake ni nini? Tumeleta walaji hapa. Ni aibu. Aibu. Narudia tena. Naona hili jambo limekuwa kubwa. Hapa nitaleta wataalamu wetu wa fedha na wakaguzi kutoka ofisi ya CAG, lakini kutoka utumishi wa umma, waje hapa wachunguze haya malalamiko yenu dhidi ya viongozi wakuu wa hapa, alafu watupe majibu, hatua kali zitachukuliwa. Maanake kadiri ninavyolizungumza likiwagusa wao kelele zinakuwa nyingi. Nataka nijue kuna nini humo. Lakini na wakaguzi wa majengo Haya, na wakaguzi wa majengo tuone kama hela zimeenda zote huko au zimeenda nusu nusu, tuone majengo kama yanajengwa kwa ubora au yanachakachuliwa. Yote yatajulikana hayo na majibu mtayapata. Nashukuru kwa kuwasikia haya yote. Serikali itachukua hatua zake za ndani, na serikali hii ni makini, na hii tungelipata mapema tungelishughulikia huko huko. Leo ilikuwa ni majibu tu.